Hapa suala limeulizwa, nini hukumu ya mtoto atakayekuwakana wazazi wake kwa ajili ya kumtukuza mzazi wake wa kambo? Nafikiri nimeshaigusia hapo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mal'unun, analana. Jibu ni analana hoyo. Ukimsikia mtu umkataa mzazi wake kwa sababu ya mzazi wa kambo, analana. Hata kama hakukulea, ni jukumu lako wewe umlee. Hata kama hakukuangalia, yeye hakufanya litakiwalo, na wewe fanya litakiwalo. Haimaanishi mzazi hakunisimamia na mimi simsimamii. La, madamu una uwezo wa kumsimamia, msimamie. Huna uwezo, mkubali kuwa ni mzazi wako, muheshimu kuwa ni mzazi wako, mtambue kuwa ni mzazi wako, mtukuze kuwa ni mzazi wako, mkurubishe kuwa ni mzazi wako, muheshimu kuwa ni mzazi wako, mtambue kuwa ni mzazi wako. Mal'unun man intasaba ila ghairi abawaihi, analana yule ambaye kwamba atajinasibisha kujua hawa si wazazi wangu, lakini akapenda kujinasibisha nao. Kadhalika kama alivyotuambia, analana mwenye kumkataa mtoto wake. Ukikataa mtoto unalana, na ukimkataa mzazi unalana. Kwa hiyo haifai. Ndio hawa waheshimu kwa kuwa wamekulea, wape heshima kwa kuwa wamekulea, lakini na wale wataka heshima ya nguvu kwa sababu ndio walokuzaa. Isiwe na lolote kuwa wewe tu leo utaitwa Izudin Alwy, haitoshi. Kuna watu ukimuita jina hujui muite babake nani. Wewe alhamdulillah, Mungu amejalia waitwa jina fulani bin fulani, hushukuru hilo. Lakini sasa hakuniangalia, alitia mimba tu akaenda zake, yeye atahukumiwa. Lakini wewe juu lako mtambue kwamba yeye ni babako. Naam, kuna swala jingine?